Nataka nione wanaume hapa.
Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, mahala popote ulipo, ninakusalimu hujambo. Je, unanitazama kutoka wapi? Kama uko Kenya niambie, kama uko nje ya Kenya niambie hapa chini tuweze kumark register. Kenya yetu inageuzwa kuwa taifa la wahuni. Viongozi wa upinzani hawawezi wakaandaa mikutano yao salama bila ya kuvamiwa. Saa chache tu nimewaeleza kwamba Sifuna, Orengo wamevamiwa na wahuni ambao walikuwa na mishale, mikuki, mapanga pamoja na mawe upande wa Kisumu. Haijapita hata dakika 10, ninaenda kuangalia tena, ninapata kwamba wahuni wameweza kushambulia kikosi cha Linda Mwananchi ambacho kilikuwa Nyahururu Town, Nyandarua County, wakiuza sera zao kuelekea kwa wananchi. Ni kwa nini William Ruto anapaswa kuwa rais ambaye ni one term? Wahuni wameweza kuwashambulia, ikabidi viongozi hao wa Linda Mwananchi wakiongozwa naye Irungu Kang'ata, Caroli Omondi, Anthony Kibagendi, Obadia Barongo na wengine, ikabidi wachane mbuga ili kutetea maisha yao, ili kuokoa maisha yao kutoka kwa wahuni. Kipindi ambapo ninakuwekea hii kanda, tafadhali ninakuomba uweze kusubscribe, like video, alafu bonyeza kengele, turn on notification bell. Karibu tazama.
Viongozi wanarudi, viongozi wanarudi, viongozi wanarudi, viongozi wanarudi, viongozi wanarudi. Haya, viongozi wanarudi, viongozi wanarudi. Viongozi ambao wamebaki hapa wanazungumza. Hakuna mahali tunaenda, hakuna mahali tunaenda. Watatuua hapa Nyahururu, watatuua hapa Nyahururu. Vijana tulia, weka ngoma. Wale viongozi ambao wamebaki hapa wanaenda kuzungumza. Viongozi ambao wamebaki hapa wanazungumza. Hakuna mahali tunaenda.
Cha kushangaza, dereva wa gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata amepigwa risasi kwa kifua kwenye mashambulizi haya ambayo wameweza kupata upande wa Nyahururu. Na hii inatueleza kwamba iwapo Gachagua hangeonya timu Linda Mwananchi wasiende Ol Kalou, serikali ilikuwa imepanga wa cause violence upande wa Ol Kalou ili kura zile zikuwe postponed. Hili ndilo taifa ambalo tunataka viongozi waendelee kumwaga damu. Unaona, wahuni baada ya kufanya ushambulizi walikuwa wanadansa hapo kwenye hiyo ngoma ya Raila ya lero ni lero. What a sad state. Where are we heading as a country? This country is going to burn into ashes.
Relent as Linda Mwananchi. We will proceed on with our rallies, and William Ruto, whether you like it or not, Kenyans are saying you should go home. The kind of panic we are seeing around, running around, doing fake empowerment programs and stopping rallies of opposition clearly demonstrate that we have a president who is panicking because he knows 2027 is going to go home.
Thank you for this opportunity. First, we would like to condemn the continued attack on Linda Mwananchi and the opposition in general by this regime. You realize today in Kisumu, part of our team was attacked, and here in Nyahururu we were attacked in church, And later, I believe you have seen how they have disrupted our rally in Nyahururu town. This is a well-organized and orchestrated attack by the state that has sponsored goons and police officers. And one thing I want to tell William Ruto, we know you cherry-pick these police officers who do this work for you. We even know you have picked all Kalenjin police officers from the larger Nairobi County, and they have been brought to Ol Kalou to cause mayhem. I want to call upon Mount Kenya people. You need to rise up to the occasion. You need to come together and stop this man from destroying our country. Demonstrate that from here in Ol Kalou. You need to rise up, all the leaders, and even if we have goons and Mungiki in Mount Kenya, organize yourselves and send out these people who have come to destroy Ol Kalou. People who want to ensure, because as we speak, the UDA candidate is at 24%. There is nothing they can do. So they wanted us to come here today, cause mayhem, and then say that they are postponing the elections.
Hawa wanataka picha. Karibuni. Sawa sawa. One minute, waheshimiwa.
Enda na huko ile DH kuna mawe ndani unaweza
Last week we were in Kisii at a market called Keumbu. We were rained on stones. Today we came here to Ol Kalou and also Nyahururu town. We were first stoned while in church, AIPCA. My vehicle was blocked. It was also confiscated by goons. My driver was injured by police. There was a shooting incident where he was shot. He is currently in hospital. He has a bullet lodged in his chest. We are yet to ascertain whether it's a live bullet or a rubber bullet. And he is completely immobilized. It's very unfortunate. We came here in peace. We don't carry anything. We are only talking. We are only discussing. But it's so inhumane that what we get in return is being stoned. And therefore, as we want to urge Kenyans, our movement is a peaceful movement. We don't believe in chaos. We don't believe in fights. Thank you so much. We will soldier on because we don't have an alternative. We're only expressing ourselves, nothing else. Thank you.
Kabla tujaendelea kuzungumza, niwakumbushe tu leo jioni saa 1, leo siku ya Jumapili saa 1 jioni tuko na mazungumzo hapa kuhusu uchaguzi wa Ol Kalou. Unaona Kenya yetu inaelekea wapi? Ni mrengo upi utashinda, opposition au serikali upande wa Ol Kalou katika uchaguzi ambao utaandaliwa Alhamisi wiki hii ambayo inakuja? Karibu jioni utoe maoni yako. Nimezungumza sana, sasa naomba niweze kupata mawazo yenu. Watu wa Ol Kalou, njooni ili tuweze kuzungumza. Wapenzi watazamaji, back to normal businesses. It is now clear that the only people who can campaign or go to church peacefully in Kenya are the Kasongo and his allies. Kitu hichi leo, mashambulizi ya leo Jumapili peke yake, leo tarehe 12, yameweza kunifanya nimeamua kwamba na nimefikiri kwamba inaonekana serikali peke yake ndio inatakikana kuandaa mikutano ya amani katika taifa letu la Kenya. Angalia, Kasongo yuko Kitui, Kitui sasa hivi Machakos, yani Kitui Ukambani. His rally iko peaceful. Akina Farouk Kibet wako Bungoma, wako Western, mikutano yao iko peaceful. Upinzani wakijaribu kuuza sera zao wanashambuliwa. Unaona upande wa Kisumu, mahala ambapo Orengo, Sifuna walikuwa kanisani, Saints Cathedral Catholic Church, wahuni walienda kuwatafuta mpaka kanisani na mapanga, mishale, mikuki na mawe. Imagine, mpaka kanisani. Where is Kenya heading? Si wangeacha basi hata viongozi wa upinzani wamalize kazi, yaani kanisa, kuliko kuwafuata mpaka kanisani. Let me tell you, if the attack on places of worship does not remind you of Kiambaa Church attack 2007, you need a brain check or a brain surgery. Mnakumbuka kile ambacho kiliweza kutendeka Kiambaa Church? Watu walichomewa ndani ya kanisa, na mnajua huyo kiongozi mwenye aliweza kuchoma watu ndani ya kanisa. Sasa kipindi ambapo viongozi wa upinzani wanashambuliwa kanisani, iwapo haya mashambulizi ya serikali kuelekea kwa viongozi wa upinzani kanisani hayatakukumbusha maneno ya Kiambaa, unahitaji akili, upasuaji wa akili. The more things change, the more they are remaining the same. A country that talks of becoming a first world country like Singapore, it has militia goons accompanied by police attacking leaders in church and political rallies with stones and arrows, while the CS security is doing catwalks in empowerment programs and his principal secretary in Harambees. So sad. Yani sasa hivi viongozi wa upinzani Linda Mwananchi wameshambuliwa upande wa Nyahururu. Serikali itasema kwamba that attack was stage managed. But nimeambiwa kwamba Mwangi Kiunjuri ndiye ameweza kupanga mashambulizi hayo. Murkomen atakuja aseme kwamba Linda Mwananchi ilijiattack. UDA sympathizers are coming now to tell us the Linda Mwananchi and the Sifuna, they attacked themselves. Where are we heading as a country? I'm seeing a situation in 2027 next year, Kenya going back to 2007. Kama haya ndio yataendelea. Kwa sababu William Ruto kipindi cha kampeni alipiga kampeni akisema kwamba mkinichagua hawa wahuni wataisha. Yeye mwenyewe serikali yake ndio imeinvest kwa wahuni. And what will cost William Ruto ni hawa wahuni ambao analipana. I'm telling you the truth. This one is going to cost President Ruto the goonism. Hatuwezi tukaendelea hivi. The goonism is chasing away the investors from Kenya. Kuna investors ambao maybe walikuwa wanataka kufungua biashara Kenya, waajiri watoto wa Kenya, but hawawezi wakafungua biashara zao mahala ambapo hakuna amani, mahala ambapo wahuni wanatawala Kenya. Na waziri wa afya kazi yake ni kutoa vitisho eti kwamba ni Gachagua anaangalia kila wakati kipindi ambapo wahuni wanazidi kutawala Kenya. Wanatembea na mishale, wanatembea na mikuki na kila aina ya silaha. We cannot continue like this. Ladies and gentlemen, where are we heading as a country? Trust me. Kama Kama huu ni muhula wa kwanza wahuni wanatawala hivi, what is it going to happen if William Ruto comes back to power 2027? Si ata invest kwa militia? Kama unapenda nchi yako ya Kenya na kama uko na akili timamu, hautarudisha hii serikali mamlakani. Mungu moja hivi, I swear hivi, kama uko na akili timamu, kama uko na akili ambayo inafanya kazi, the functioning brain, you cannot vote back this government ambayo ina invest kwa wahuni. William Ruto alituambia kwamba serikali ya Uhuru ilikuwa inatupa watu River Yala. William Ruto, the same same person, is investing in goonism. Watu wamekufa hata kuliko wale ambao William Ruto anasema eti kwamba waliweza kurushwa River Yala. Where are we heading as a country? Mkenya mwenye yuko na akili timamu hataweza kurejesha hii serikali madarakani. Kipindi ambapo kuna wahuni inafukuza wawekezaji, investors, hawatafungua biashara zao Kenya, wageni hawatakuja Kenya, kazi zitaendelea kukosekana, uchumi utaharibika na Kenya itazama. May God bless you. Kumbuka jioni tuko na mazungumzo kuanzia saa 1.